Wametulia wakiendelea kufuatilia kwa karibu na kuweza kujua nini hasa ambacho kitatokea, na zoezi la uokoaji likiwa linaendelea kama ambavyo unaliona, na kuna ugumu wake kama ambavyo unatazama mtazamaji, kwa sababu yalikuwa ni maduka haya. Kwa hiyo yale yanaonekana ni natajwa kuwa ni mabalo ya nguo. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada mpaka kuweza kutoa hizo nguo ili zoezi lingine liweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na baadhi ya watu walioko hapa ili tuweze kujua kitu gani hasa ambacho wanakisema ama nini hasa ambacho wanakizungumza. Wakati huu serikali pia imetoa kauli ya tahadhari kwa watu ambao walioko hapa ili tuweze kujua kile ambacho wanakifanya. Tutazungumza. Ustadhi, kwema? Naona huyo hayuko tayari. Tuzungumze na watu wengine wa upande wa pili ili pengine na wao tuwasikie wanasema nini kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika eneo hili. Bana, kwema? Nilizama kwenye mtaro. Bado tuko hapa, rabsha za hapa na pale pia zikiendelea kuchukua nafasi yake mtazamaji, wakati huu ambao zoezi la uokoaji linaendelea kuchukua. Tuzungumze pia na baadhi ya watu wengine walioko hapa ili baadhi ya waokoaji wengine walioko hapa ili kuweza kuwasikia nini hasa ambacho. Bana, kwema? Pole sana kidogo kutujuza kila ambacho kilitokea.
Asante.
Huyu naona hayuko tayari katika eneo hili. Ni sehemu hapa biashara hapa.
Tushapagawa tayari.
Ndio.
Unaitwa nani?
Atfa.
Latifa.
Eh.
Uko kwenye jengo hili ambalo umekaa?
Hapana, mimi nimekuja tu nilikuwa napita pita.
Umekuja tu?
Nilikuwa napita pita.
Wakati tukio linatokea ulishuhudia?
Nimekuta tu jengo tayari lishadondoka, lakini nimeshuhudia watu ambao wametolewa basi.
Asante na pole sana. Hiyo ndo hali halisi. Wakati huo bado tahadhari inaendelea kuchukuliwa. Kama unavyojua kwenye eneo lenye wengi bado kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea.
Asante.
Huyu naona hayuko tayari katika eneo hili. Ni sehemu hapa biashara hapa.
Tushapagawa tayari.
Ndio.
Unaitwa nani?
Atfa.
Latifa.
Eh.
Uko kwenye jengo hili ambalo umekaa?
Hapana, mimi nimekuja tu nilikuwa napita pita.
Umekuja tu?
Nilikuwa napita pita.
Wakati tukio linatokea ulishuhudia?
Nimekuta tu jengo tayari lishadondoka, lakini nimeshuhudia watu ambao wametolewa basi.
Asante na pole sana. Hiyo ndo hali halisi. Wakati huo bado tahadhari inaendelea kuchukuliwa. Kama unavyojua kwenye eneo lenye wengi bado kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea.
Tatizo hili la kuokoa, alafu mtu mwingine afanye makosa. Kwa ujumla kazi inaendelea vizuri. Nadhani umefika hapa na umeona. Kwa hiyo technically siwezi kusema ni ghorofa ngapi, lakini halikuwa refu sana. Ni ghorofa ambalo ni la kati la kawaida.
Lakini wakati uokoaji unaendelea, labda unachokiona kwa sababu umesogea mpaka karibu, ni kipi kamanda?
Jitihada zinafanyika mbalimbali, technical na hizi zingine za kawaida.
Vipi ulinzi wa mali ambazo zinaokolewa?
Kama unavyoona hamna kibaka hata mmoja. Ukitaka kupata matatizo makubwa ni wewe kufanya vitendo vya kihalifu eneo hili ambalo watu wanahangaika kuokoa watu.
Neno lako ni lipi kamanda, sasa wakati uokoaji unaendelea?
Watu watulie, watoe fursa kwa wataalamu wafanye kazi zao. Sasa kila mtu amekuwa ni mpiga picha, kila mtu amekuwa anafanya hivi. Wataalamu wa habari waendelee na habari, lakini kiustaarabu, wazingatie maadili, picha gani uchukue, picha gani usichukue. Kwa hiyo swala hili unaweza kadhani unahabarisha, lakini ukaleta taharuki.
Asante, tukutakie kazi njema.
Ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es